Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5, kwa sasa wanaletea taarifa ambazo wengi mngependa kuzisikia ni juu ya hizi tuzo za Grammy. Wengi wanasikia kuhusiana na tuzo za Grammy ila hawaelewi labda mwanzo au baadhi ya historia ya hii tuzo, kwa nini ni tuzo kubwa. Wengi wanaisema, wanaisifia, hawajui sababu zake. Sasa unaambiwa tuzo ya Grammy ni tuzo yenye heshima kubwa sana duniani na kila msanii anatamani kushinda tuzo hiyo ili apate heshima fulani katika muziki wake. Sasa kwa upande wa Afrika kuna wasanii wengi sana ambao wameshinda tuzo hizo na hii ndio orodha yao. Sasa mwanamama Angelique Kaposolo Hinto Hongsi Kanjo Manta Zogbi Kijo kutoka nchini Benini ndio kinara pamoja na kundi la muziki la Ladysmith Black Mambazo kutoka nchini Afrika Kusini wakiwa wameshinda tuzo 5. Sasa msanii wa Kinigeria mwenye tuzo hizi nyingi ni Tems, mwanadada huyu kutoka nchini Nigeria ambaye juzi nakumbuka alikata show yake, alisitisha show yake kutokana na mapigano ya Kongo pamoja na Rwanda inayosemekana anahusika. Show yake ilitarajiwa kufanyika nchini Rwanda, kwa hiyo akaisitisha kutokana na hayo mapigano. Sasa huyu ndo kinara wa hizi tuzo kwa Afrika. Sasa na amebeba tuzo mbili ambazo kashinda mwaka jana na mwaka huu, huku akifuatiwa na mwanadada ambaye julikanaye kwa jina la Wizkid pamoja na Burna Boy, wote wakiwa na tuzo moja moja kila mmoja. Sasa Afrika Mashariki hakuna msanii hata mmoja aliwahi kushinda tuzo hizi za Grammy. Tuambie unahisi msanii gani wa kwanza wa Afrika Mashariki unahisi anaweza kaleta Grammy ndani ya Afrika Mashariki? Sasa tukiachana na hiyo historia kwa ufupi, baadhi ya wasanii wa Afrika ambao wamechukua tuzo nyingi, sasa tunaleta historia kwa ufupi ya hii tuzo ya Grammy. Wengi ambao hamuijui basi muweze kuielewa. Sasa kinachoendelea hapa Grammy Awards ni nini? Grammy Awards ni tuzo za kifahari zinazotolewa kila mwaka na Record Academy nchini Marekani ili kutambua mafanikio ya kipekee katika sekta ya muziki. Ni miongoni mwa tuzo kubwa zaidi za muziki hapa duniani sambamba na American Music Award kwenye mabano AMA, Billboard Awards Music BBMA na MTV Video Music Awards VMA. Sasa historia ya Grammy ilianzishwa mnamo mwaka 1959 na Record Academy. Sasa jina la Grammy linatokana na gramophone, kifaa cha zamani cha kurekodia na kusikiliza muziki. Ni sawa na tuzo za Oscar kwenye filamu, Emmy kwenye television. Vipengele vya tuzo za Grammy. Grammy zina vipengele zaidi ya 90 vilivyogawanyika katika makundi mbalimbali ikiwemo ni vipengele kuu ambako kwenye mabano general field. Hii ni vipengele vikubwa vinavyoshindaniwa na wasanii aina zote wa muziki. Sasa moja ya vipengele hivyo kuna album of the year ambao album bora ya mwaka, record of the year, rekodi ya mwaka bora kwa ubora wa urekodi, uimbaji na utayarishaji. Sasa nyingine kuna song of the year, wimbo bora wa mwaka huzingatiwa na uandishi wa wimbo. Kuna nyingine kipengele kingine ni best new artist, msanii bora chipukizi wa mwaka. Umuhimu wa Grammy, kuwa mshindi wa Grammy huongeza heshima sana kwa msanii hasa katika tasnia yake ya muziki. Husaidia kuuza zaidi ya nyimbo na albamu za msanii huyo. Huongeza fursa za kushirikiana na wasanii wakubwa wa nchi mbalimbali. Ukosoaji wa Grammy. Baadhi ya wasanii wamesema kuna upendeleo na ubaguzi kimtindo. Wengi wanahisi kwamba Grammy haithamini vya kutosha hip hop na R&B. Wasanii kama The Weeknd, Nicki Minaj, Eminem wamekosa Grammy kwa kutowatambua ipasavyo. Wanaongoza kwa kushinda Grammy. Rekodi ya msanii mwenye tuzo nyingi zaidi za Grammy inashikiliwa na Beyonce ambaye ameshinda tuzo 33 katika Grammy Awards hadi sasa. Orodha ya washindi wakuu wa Grammy kwa idadi ya tuzo, anaanza Beyonce mwenye tuzo 33 za Grammy, anafuatia Gold Salt mwenye muziki wa classic ambaye ana Grammy 31. Namba 3 anafuatia Quincy Jones mtayarishaji wa muziki ambaye ana Grammy 28. Namba 4 Alison Krauss mwanamuziki wa bluegrass country ambaye ana Grammy 27. Namba 5 anashika Chick Corea kuna mabano jazz ambaye ana Grammy naye 27. Sasa kwa upande wa wasanii wa hip hop, Jay-Z na Kanye West wanaongoza kwa kushinda Grammy 24 kila mmoja, huku Afrika msanii kumbuke anayekimbiza ni Tems ambaye mwenye tuzo mbili, ambao mmoja alishinda mwaka jana, nyingine kashinda mwaka huu, akifuatiwa pamoja na Wizkid pamoja na Burna Boy, wote wenye Grammy moja moja. Sasa hii ni historia na Taarifa fupi ambayo unaweza kuipata kuijua ili kama mdau na mpenzi wa muziki uweze kuelewa bwana Grammy iko kwa ajili ya nini na historia yake kwa fupi. Asante sana, endelea kusikiliza Bongo5 kwa ajili ya update mbalimbali za burudani, michezo na kijamii.